Kutokana na ndoto. Na nikasema matatizo ya mtu inaweza ikaanza siku aliota ndoto. Kaota ndoto, anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na ng'ombe. Yeye aliwaza tu ni ng'ombe kawaida, lakini kuna uwezekano tangia siku hiyo ukaanza kupatwa na matatizo fulani. Nikarudi nikasema inaweza kuwa pia uliota ndoto fulani ukaipuuza, na tukaangalia mambo kadha wa kadha. Tukaangalia mtu kama Yusufu aliota ndoto, na baada ya kuota ndoto akawashirikisha ndugu zake. Maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 tukaona alipowashirikisha tu wakamchukia kwa ajili ya ndoto zake. Tukajifunza kumbe mtu anaweza, amekuwa na mahusiano mazuri na ndugu zake, amekuwa hana tatizo na watu wa familia, lakini moment ameshirikisha wao ndoto zake, anaibua vita vya ndani ambao ni vya familia. Mwisho Yusufu akatupwa gerezani, lakini pia tukaona kule gerezani Mungu akamtengenezea njia, akatoka akawa kile Mungu alipanga awe. Amen. Kwa hivyo pia tukajifunza pia mtu kama Solomon aliota ndoto na akapata hekima kupitia ndoto. Kwa hivyo sio tu matatizo, lakini pia kuna baraka zinakuja kwa sababu ya ndoto ulizoziota. Majeshi majeshi. Leo nataka niongee kuhusu kuharibu misingi ya matatizo kupitia mashetani ama mapepo. Sasa hiyo ndio part 2, na leo ninaamini Mungu anisaidie tuongee pia kuhusu mtoto ndawa leo. Amen. Wangapi wanajua mtoto ndawa ni nani? Kumbe mikono michache. Hebu weka mikono juu kabisa. Weka mkono chini. Wangapi hawajaisikia kitu kama hicho? Mtoto ndawa, hujawahi sikia? Inua mkono juu. Hujawahi sikia? Sababu kama nitajua mmeshasikia, sina haja ya kuhubiri hiyo. Nitaruka tu niende kitu kingine. Hujawahi sikia kabisa. Mkono juu. Usijihurumie ati mbona sijasikia. Hauwezi sikia kila kitu. Si ndio eh? Ama unajua leo rais amesema nini? Umesikia akisema? Kwa hivyo ni makosa yako kutojua kweli? Hujakosea, ni ile tu hujajua. Amen. Sasa wewe ambao hujawahi sikia kuhusu mtoto ndawa, inua mkono juu. Weka mkono chini. Kwa sababu yao wachache nitazungumza kidogo. Lakini kabla sijazungumza, kila mkono ambao umeinuka ya kwamba amesikia, nitapitisha mic hapo, afu utaelezea mtoto ndawa ndio nini, alafu utatuambia ni nini unajua kuhusu mtoto ndawa. Amen. Kwa hivyo leo ningetaka tujifunze zaidi pia kutoka kwa watu ambao wamesikia. Wanaweza kuwa hata wanajua, hata wao maybe mwingine anajua kuna mtoto ndawa kwenye familia, si ndio eh? Alafu tutajifunza zaidi na zaidi. Hata hivyo tunataka tuangalie kitabu cha Mambo ya Walawi 19. Nirudie kidogo introduction, niseme ya kwamba kila tatizo kwenye maisha ya mwanadamu lina chanzo chake. Na tukasema chanzo cha matatizo ni rohoni, sio mwilini. Ukiona mtu ni mgonjwa mgonjwa sana, ujue tatizo lilianza rohoni. Ukiona anaimbiwa sana, ujue tatizo lake liko rohoni. Ukiona familia ni maskini sana, wana matatizo ya umaskini. Najua umaskini eh? Umaskini mahali ambapo hata ukienda pale hata nduka huwezi ukapata. Yaani kijiji kipo, lakini anyway maisha ya umaskini kabisa, viatu hakuna, maisha mazito, maisha ambayo haina mbele haina nyuma, kusoma ni shida, kula ni shida. Hiyo ndio umaskini nayoongelelea. Ujue kuna chanzo chake ambao ni rohoni. Majeshi majeshi. Sasa tuangalie mambo ya Walawi 19 na mstari wa 31. Maandiko inasema msiwaendee wenye pepo. Ujue sasa naongea kuhusu msingi ya matatizo kutokea kwa mashetani ama mapepo. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao.
Mimi ndimi Bwana. Mungu anasema hapa, msiwaendee wenye pepo. Anajua kuna watu ambao huwa wanawaendea wenye pepo. Na anasema pia na msiwaendee pia na wachawi. Kuna watu wanaenda kuangaliliwa mambo yao na wachawi. Msiwatafute. Unajua watu huwa wanatafuta. Ukiona kuna mfalme mmoja alienda kutafuta mchawi kwa sababu alisema Mungu haongei na mimi tena kwa ndoto wala kwa manabii. Akashindwa cha kufanya, akatafutiwa mchawi wa kumpasa habari cha kufanya. Anaitwa Mfalme Sauli. Kwa hivyo tunajua watu huwa wanaenda kutafuta habari ama utafiti ama msaada kutoka kwa wachawi ama kutoka kwa wenye pepo. Maandiko inasema usiwafuatie, usiwatafute ili kutiwa unajisi kwao. Kumbe ukiwafuatia they'll defile you, watakutia unajisi. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ukiangalia kitabu pia cha Wafalme wa Pili, twende sasa tuangalie maandiko vizuri ili tuweze kusonga mbele pamoja katika jina la Yesu. Wafalme wa Pili 21. Wafalme wa Pili 21 na mstari wa 6. Maandiko inasema akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Unaona, huyu ni mtu mmoja ambao anafuata, anawaendea wachawi. Mungu amemwambia usiwaendee, lakini yeye maandiko inasema mpaka anampitisha mwanawe motoni. Kuna watu huwa wanatoa watoto wao kafara. Ndio hii kafara, ndio hiyo, kumpitisha mwanawe motoni. Maandiko inasema akatazama bao. Kutazama bao manake ni observing times. Anaangalia hii majira inakaaje. Kuna watu huwa wanaenda kuangaliliwa, anaangaliliwa wakati kuna mwezi, anaambiwa itakuwa hivi na hivi. Kuna watu hata pia huwa wanaangaliliwa, hata wanaangalia hata kwa gazeti. Kuna kakora pale kanakuanga kamesema read your star, ambao zile ni uchawi kabisa. Lakini tunaona huyu maandiko inasema akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata akamkasirisha. Hii inatufundisha kumbe kuna watu wao wanafanya hivyo, wanawaendea wachawi, wanaenda hata kwa kukuulizia kutoka kwa mapepo wa utambuzi. Unaona, ukifuatilia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mwanamke mmoja alikuwa na roho ya uaguzi. Maandiko inasema aliwatajirisha watu wengi kupitia uchawi wake. Ni mwanamke, ni binti tu, lakini ndani yake kuna roho ya uaguzi. Mpaka siku moja Mtume Paulo akakutana na yeye. Maandiko inasema akiwa anapita, wanaenda kuhubiri, Biblia inasema huyu binti akawa anapita, anapiga kelele, anasema hawa ni watumishi wa Mungu wanaoenda kueneza injili ya Bwana. Leo hii ukiambiwa hivyo utasema at least wananitambua mimi ni mtumishi wa Bwana. Lakini kumbe ule utambulisho sio wa kweli, kumbe sio wa uungu, ni wa ushetani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Paul akiwa amejaa Roho Mtakatifu akakemea yule pepo. Yule pepo alipokemewa tu akatoka. Biblia inasema watu wale ambao walikuwa wanaenda kutafuta maelekezo kutoka kwa yule binti, kwa sababu wengine walikuwa wanaenda kwake wanamwambia, mimi ni mwanabiashara, nifanye nini mwaka huu? Ambia mwaka huu enda ununue, pengine nunua mchangarawe, watu watajenga sana, ukiuza utatajirika. Anaenda anaanza kumwaga lori, anatafuta site, mwaga lori mingi, alafu unapata watu wengi wanaenda pale wananunua, anapata pesa mingi. Wengine maybe atauliza nitapanda nini? Anaenda anaambiwa mwaka huu, season hii usipande mahindi, haina mbegu.
Uhusiano gani na kuvuliwa nguo? Wewe umekosea nini kutoa pepo? Inatufundisha kumbe kuna watu wanategemea mapepo kuendelesha maisha yao. Kumbe kuna watu wanategemea mapepo kusomesha watoto wao. Kumbe kuna watu wanategemea mapepo ili waweze kukuongoza wewe na kukuweka vile unakaa leo. Bwana Yesu asifiwe. There are people in this world who are rich because of using demons. Ni wewe tu hutaki kutumia nguvu za Mungu. For your information, there is nobody in this world who can progress to a certain level without the backing of spiritual power, either from demons or from Jehovah. Amen. Najaribu kusema hivi, kwenye maisha haya unayoiona hakuna mtu ana uwezo wa kufanikiwa kupita kiwango cha kawaida pasipo uwezesho wa rohoni, aidha wa nguvu za Mungu wa kweli ama wa mapepo, ili aweze kuendelea. Na sawasawa na viongozi, huwezi ukaongoza taifa hivi hivi ukiwa mtu wa kawaida, haiwezekani. Utaliwa usiku huo huo. Ni kwa sababu gani? Kila uongozi una mwenyewe na itategemea umeinamia nani. Na ndio unaona shetani hata haogopi, anamwambia Yesu alipotoka kuomba na kufunga siku 40, akamwambia kila kitu unachokiona hii dunia yote nimepewa. Wewe unafikiria ni muongo, manake wewe ndio umedanganyika. Ukifuatilia Biblia utaona Yesu hakupisha, hakumwambia unadanganya, hakumwambia wewe husemi ukweli, hakumwambia wewe shetani huna nguvu. Alijua ana nguvu. Kwa nini Yesu anakumbuka pale kwenye shamba la Edeni, Adamu na Hawa wameumbwa, wamekabidhiwa mamlaka, ameambiwa Mungu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo 1 pale, anasema 2, anasema na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu na mfano wetu. Baadaye Biblia hiyo hiyo inasema akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kitembeacho juu ya nchi atawale. Ndio unaona wakati huo Adamu alikuwa na uwezo wa kwenda kuwaita wanyama vile anataka, na leo wanaitwa hivyo hivyo. Akisema wewe kuanzia leo utaitwa chui, chui hakubisha. Akisema leo wewe utaitwa mamba, anaitwa hiyo na anaitika. Akiambiwa leo wewe utaitwa mbwa, anaitika. Kwa sababu gani? Anayemwambia ni mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wakaasi kwa kula tunda ambao Mungu aliwaambia wasile. Wanafanyaje? Shetani anaingia ndani ya nyoka. Nataka ujue nyoka sio shetani, lakini shetani akiwa roho akaingia ndani ya nyoka, na ni vile vile inafanyika mpaka wa leo. Shetani ana uwezo wa kuingia ndani ya kiumbe chochote mradi amepata nafasi ya kuingia. Ndio unaona anaweza akaingia ndani ya mtu, na ndio unaona siku moja wakati Yesu ako karibu kwenda kusulubiwa msalabani, anasema, anaambia wanafunzi wake, mmoja wenu ni shetani, mmoja wenu ni shetani. Ujue ya kwamba kwenye kila congregation shetani huwa anajihudhurisha, lakini hajakuja kama yeye, anajihudhurisha kama kiumbe fulani, anaweza akajihudhurisha kama mtu, na ninapoongea hivyo anajua yuko majeshi majeshi. Na ndio unaona Yesu hata hakumuogopa, akamwambia unachotaka kukitenda tenda kwa haraka. Majeshi majeshi. Kwa hivyo hii vitu ipo. Kwa hivyo shetani akaingia ndani ya nyoka, akamwendea Hawa, akamwambia Hawa, ni kweli mliambiwa msile? Akasema tuliambiwa, lakini tuliambiwa. Mjadala ulipoanza, matatizo yakaanza. Immediately you give the devil a loophole, anaingiaga kichwa kichwa. Ndio unaona mara nyingi ukiona shetani anajaribu kukujaribu ya kwamba iba hiyo pesa haina shida, hawatauliza, hawatajua.
Shida kubwa kuchukua. Next time utachukua hata utavunja banki. Hata kashia akianza kuhesabu pesa utaanza kuanza kuwaza vile unaweza ukampiga kofi akazimia, ukabeba kakaboksi kazima ukaenda nako. Kwa nini? Tayari shetani amekuvamia na umempa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu sasa akampa nafasi shetani. Mwishowe wakala ile tunda, wamekula tunda. Na yeye alipokula huyu Hawa akampelekea na mumewe. Hakuuliza imetoka wapi. Maandiko inasema akala. Ni sawasawa na mwanaume hakuacha pesa zozote kwa nyumba, na anajua wiki hiyo aliacha pesa fulani na akajua zimeisha, lakini siku hii moja amekuja akapata kumepikwa kuku, kumepikwa chapati na pengine kumepikwa hata steamed vegetables, na akakaa kala. Haulizi umetoa hizi vitu wapi? Pesa ya kununua kuku ulitoa wapi? Yeye amekaa tu akaanza kula. Kumbe kuna uwezekano kuna mzee alitoka na huko amekuja amefanya machoto yake na mke wako akamwachia 1000. Au umeshirikishwa kula ile kitu. Ni unaona ni vyema kuuliza. Amen. Mwambie aliye karibu na wewe ulizanga. Mwambie usiwe mwepesi kula kula tu. Muulize wewe ulizanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kula tu. Unaweza kuwa unashirikishwa kwenye kafara fulani. Next time utatolewa. Kwa nini unakula tu yani? Nasema mradi nimekula haina shida, hata kama alitoa wapi. Alitoa wapi inakuhusu. Kwenye suala la chakula inakuhusu sana. Hata mimi leo Bishop akiwepo, na ninajua hiyo asubuhi ameniambia sio kuzuri, hakuna pesa. Rudi nimuone amekuja na kilo ya nyama na muulizanga hii umetoa wapi? Umetoa wapi? Si asubuhi tulisema hakuna, si ndio? Na nilijua ukisema hakuna hakuna. Sasa niambie hii ilitoka wapi? Ananiambia yenyewe. Alikula. Baadaye alipokula Mungu akajua wameasi, ndio wamefunguka macho wakajua haya. Wakajiangalia wakasema mbona tuko uchi hatuna nguo? Wakaanza kujificha. Inatufundisha kumbe dhambi huwa inafanya watu wajifiche. Ukiona mtu alikuwa amezoea kukaa kiti ya mbele ndani kanisani, alafu baadaye ameanza kurudi nyuma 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 nyuma, baadaye anakaa kule, jua kuna shida. Hata nyumbani kuna mtoto wako amezoea yani akiona hata babake mamake ameingia huwa anawachangamkia. Anachangamka, wameingia, karibuni, ni kuzuri, nini nini nini. Ghafla unaona unaingia hata hajui, anajifanya anaingia kwa room kulala. Hiyo kuna shida.